Sheshe rafiki yangu, mbona umezubaa kama mchuzi wa baa?
Kalimbo, maneno yako ni mkuki yanaodunga moyo wangu.
Nashangaa kivipi umeshikwa na yabisi.
Kalimbo, penzi nililonalo kwa Chausiku ni zito, japo nahisi Rumba anatumia cheo cha babake kuninyanyasa.
Sikiliza Sheshe, hata kama Rumba anatumia cheo kama fimbo, lakini wewe huwezi nyamaza na kukunja mkia kama umbwa koko.
Kalimbo, mimi si mbwa koko, na hivi karibuni Rumba atajua kuwa mimi ni simba dume.
Sasa mbona umeingiwa na ubaridi mpaka makalio nashinda kunyamba?
Unamaanisha nini wewe? Unanitusi?
Sheshe, yaani ugali upikiwe uletewe mezani, sasa unangoja umenyewe tonge pia ulishwe.
Kalimbo, unaizuga nadhari yangu na sielewi jazanda ya mafumbo yako.
Yaani babako alikuchagulia mke akakulipia mahari, sasa unangoja pia kuletea kitandani akuzalishie, sivyo?
Kalimbo, endapo nitakutana na Rumba, ama zangu ama zake, popote pale.
Sheshe, sasa huo ndo wanaume.
Moyo wangu unashindwa kusadiki kwamba mimi na wewe tutakuwa pamoja.
Chausiku, wewe ndo nyunda wangu, ua langu la waridi, wewe ndo harufu ya nun kwangu mimi. Chausiku, wewe ndo asumini katika shamba langu la maua.
Rumba, nguvu zilizotuzidi nguvu zinazidi kututenganisha kama maji na mafuta.
Chausiku, Chausiku lazizi wangu, wewe ndiwe nuru pekee katika giza la mapenzi kwangu. Siku, mi amini kwamba mimi Rumba niko radhi hata kuuza pumzi ya uhai wangu ili nitetee penzi letu kwa kima chochote.
Rumba mpenzi wangu, mkataba wa mahari wa marehemu babangu ndio ukuta unaotutenganisha mimi na wewe.
Chausiku, ni mkataba gani huu ambao una uwezo wa kutuweka mbali mimi na wewe lazizi wangu?
Marehemu babangu alichukua mahari kwa babake Sheshe, mimi nikiwa mdogo.
Chausiku, hivi ina maana wewe utaolewa na Mangalo Gunzo wa Berumba?
Mpenzi, la hasha, si kwa ajili yake, bali ni kwa ajili ya mwanaye Sheshe.
Sheshe, Sheshe, unataka kuleta kasheshe kwenye sheshe la mahaba. Sheshe.
Chizi, mimi najua na Sheshe mnaelewana kwa kuwa ni binamu yako.
Ehe, hapo umegonga ndipo. Maana Sheshe ni wa mjomba, mi ni wa shangazi.
Mwenzio nimemzimia Sheshe binamu yako.
We, sasa Sheshe atawezaje majiko mawili? Eh? Maana mfuata njia mbili upasuka msamba.
Una maana gani Chizi?
Sheshe tayari ashamtolea mahari Chausiku.
Mimi niko tayari kuwa nyumba ndogo, tubanane kwa mume mmoja.
We. Haya, yataka moyo lakini.
Bwana Berua,
Naam Bwana Mangale.
wewe ni mduruma shujaa kama vile uwanja wa Madorika.
Bwana Mangale, wacha kunimiminia sifa kidekede kama vile Mfalme Kipara.
Nasikia juzi kwenye kikao cha wangwana kulitimka vumbi kweli kweli.
Wacha vumbi, wacha vumbi, hata roho za watu zingetoka.
Mimi nina gundu gundu dhidi ya mtawala.
Cha mno nini mwenzangu?
Mwana mtawala Rumba anataka kumpiku mwanangu Sheshe.
Anataka kumpiku kivipi?
Nililipa mahari ya Sheshe kwa kina cha usiku kutokea udogoni mwao.
Lo, lo, Mangale, unataka kupanda mchongoma na sharti ujue kushuka ndio ngoma.
Labda sio mimi Mangale wagunzwa Berumba, nitamuonyesha kivumbi mtawala, tamuonyesha kivumbi.
Chausiku, mbona huli sima haraka haraka?
Shangazi, sina hamu wala haja ya kula.
Chausiku, jivue blanketi ya simanzi na usimame na uamuzi wako.
Shangazi, sioni umuhimu wa maisha tena. Ni bora safari yangu ya kwenda Jongomeo inipigie hodi.
La hasha, Chausiku, usiseme hivyo eh? Mbona unakata tamaa haraka hivyo eh? Muombe Mungu na mambo yote yatakuwa sawa.
Shangazi, acha mimi niende.
Waenda wapi? Chausiku, unaenda wapi?
Shangazi, naenda kuchukua kuni.
Unaendaje Chausiku ile hali hata sima yenyewe hujakula eh? Haya basi sasa sawa. Wewe nenda haraka na urudi. Hii sima yako nitakufunikia hii.
Kwaheri shangazi.
Ah, sawa. Jamani Chausiku, yaani yako njia panda, hajui amchague Rumba ama Sheshe mwana wa Mangale. Ah, kweli mapenzi kizungumkuti.
Kidege, hebu fungulie moyo wako.
Kuhusu lipi tena mama?
Kuhusu wewe na Rumba, mwanamtawala Rongwe.
Mama, moyo wangu ungelikuwa na mlango, ningekufungulia. Ushuhudie jinsi moyo wangu ulivyoathirika kwake Rumba.
Kidege, una hakika na hilo ama uwe kimumunya ubadilike baadaye umtake Kalimbo?
Mama, Kalimbo ni mshamba wa mapenzi. Hajui kupetipeti wala kubembeleza.
Na Rumba je?
Mama, Rumba ni gwiji, mfalme wa mahaba, mwenye maneno matamu kama asali. Moyo wangu umemzimia.
Basi usijali mwanangu, kwa maana kuna mkono wa maridhiano kutoka kwa mtawala Rongwe unaolegeza msimamo mgumu kutoka kwa babako Chonga.
Mama, una uhakika na hilo ama unataka tu kutoa ngoma juani ili uweze kunituliza mimi tu?
Ndiyo, na hakika na hilo, kwa maana Mbeyu mama Kirumba alimtuma mlinzi Johari kuleta ujumbe wa maridhiano.
Moyo wangu una bashasha isiyo kifani mama.
Tena basi, kuna habari mbovu unazosambaza kwenye maredio ya kuwa Chausiku huenda alikata kamba.
Mama, una uhakika na hilo?
Kuna sitofahamu, lakini ikiwa ni kweli, basi ngoma za uchumba zitaanza upya ili Rumba kuchagua.
Kumbuka ngoma za uchumba. Nahisi usaliti mwingine mbele yangu mama.
La hasha, mara hii hakuna mpinzani, ni wewe tu na nafsi yako.
Yaani mwanangu Sheshe, kumbe wewe ulipanga njama ya jinai dhidi ya utawala wa Bongo.
Mama, hayo ndiyo walioniamulia swaiba zangu kina Kalimbo.
Utakapowekwa kizimbani Utakuwa wewe peke yako kama maiti kwenye kaburi, bila hao marafiki zako wanafiki.
Lakini mama, nitaendelea kuvumilia ufedhuli na madharau ya Rumba mpaka lini?
Sasa kaa ukijua umejipalia makaa ya moto wewe mwenyewe Jakweza.
Mama, na liwe liwalo, na mimi nitasimama kidete kusimamia penzi langu.
Nataka utanabai hivi kwamba Rongwe wa Marongwe tangu alipojua kwamba babako alikulipia wewe mahari kwa Chausiku, amekuwa adui mkubwa kama paka na panya.
Mama, hilo halinipigi mshipa.
He? Halikupigi mshipa wewe hilo? Kivipi? Ili hali jeshi la mtawala walikuja hapa jana kumtafuta babako Mzee Mangale.
Mama, jeshi la mtawala endapo likidhubutu kuugusa mwili wa babangu, kichwa cha mtawala halali ya mikono yangu.
Nina hofu kubwa.
Mama, mama, ondoa hofu. Mwanao kidume niko hapa.
Labda Sheshe humjui wewe Mzee Rongwe alivyo na roho mbaya zaidi ya sura yake mbaya.
Mama, naondoka.
Hey.
Marhaba Sidi. Hujambo?
Sijambo. Umenionea Sheshe wangu.
Sheshe sijamuona. Mbona mtafuta kwa jua kali hili?
Mimi nampenda Sheshe. Ndiye sabuni yangu wa moyo.
Ah. Sidi, mbona wasuka kamba huku yaungua?
Sheshe aliniahidi kunioa.
Sidi, Sheshe tayari ashamlipia mahari Chausiku. Hata sisi kina Berua tupo.
Kama hatua hiyo itaniweka karibu na Sheshe, basi itanibidi.
Sidi, mimi niko tayari kukulipia mahari. Ama wewe wasemaje?
Chausiku. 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 Chausiku.
Mkamburi, niache nijipeleke mwenyewe.
Lakini njia ya mtoni ni hii. Huku unaenda wapi?
Sikiliza Mkamburi, kamwe sitakubali kuolewa na Sheshe hata kama amelipa milioni ya pesa kwa ajili ya mahari yangu.
Ala, kwani huo uvumi wa kuwa Mzee Mangala alilipa mahari kwa ajili ya Sheshe ni kweli?
Ndiyo, ni kweli. Hata nishalithibitisha hilo kwa shangazi Nyazua.
Kumbe kuna kizungumkuti kiasi hichi. Sasa utafanya nini mwandani wangu?
Natamani kaburi langu lingekuwa wazi na malaika wa paradiso waichukue roho yangu.
Chausiku, sisi sote bado tunakuhitaji. Na hii kamba ni ya nini?
Huu ndio usafiri wangu wa safari yangu ya mwisho.
Unaenda wapi? Chausiku, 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 Chausiku.
Ngolo. Haya, uwanja huu ni wako.
Ijapokuwa mimi nina mali na pesa nyingi, lakini uwanja si umiliki.
Ngolo, namaanisha nafasi hii ni yako, ujieleze.
Oh. Lakini nasikia hiyo nafasi tayari ulishampa tayari Kirobo yule mbilikimo mwenye matege.
Haswa. Na mimi nasikia kuwa wewe unapakaza huku kote kuwa mimi ni mchumba wako.
Hizo ni porojo tu za watu wasiotupenda hizo tu.
Sasa sikiliza. Kama kweli huna haja na mimi, ukome hizo tabia zako za kumpelekea dada yangu Zame vizawadi vyako.
Lakini mimi nishampa tayari zawadi Zame na pesa nyingi tayari.
Ndio.
Ufanye hima sasa uende ukamuoe. Yaani badala ya kutumia maneno matamu ya kutoa nyoka pangoni, wafikiri mimi utanibabaisha na hivyo pesa vyako?
Lulu, Lulu, tafadhali Lulu wangu. Ah, Lulu, Lulu, ah, tafadhali Lulu. Ah, Lulu.
Mkamburi, mbona uko mbio hivyo kama nyati alidungwa mshale?
Nafuu ya nyati mwenye mshale kiunoni.
Haya, kulikoni tena?
Ni cha usiku.
Cha usiku?
Ndio.
Cha usiku huo mchumba Rumba?
Ndio. Cha usiku mpo wa shangazi Nyadzua.
Cha usiku amefanya nini? Ama kina Sheshe amekuja kumchukua?
Hilo jina Sheshe hilo ndio limemfanya mpaka kuchukua hatua.
Hey, hatua? Hatua gani hii?
Cha usiku alikuwa na kamba huko msituni, msitu wa Magofuni.
Kamba? Ameenda wapi sasa?
Ametoroka kidai kuwa hiyo ndio safari yake ya mwisho.
Maskini cha usiku. Kwa nini ameamua kuchukua hatua hiyo?
Tafadhali Juma, twende zetu kijijini tukawataarifu watu kuhusu jambo hili.
Ni sawa, mimi wacha niende huko kwa shangazi yake Nyadzua.
Mbona waumiza moyo wako bure kisa ni mapenzi?
Dada, mapenzi ni barafu. Mapenzi yamezizimisha moyo wangu. Nimekufa ganzi.
Basi mbona ujipe dhiki kwa kupenda jiwe lisilo na hisia?
Kama nikimtupa nje Sheshe, basi chaguo lingine kuolewa na Berua.
Ala, ina maana mteule Berua wa baraza la wangwana?
Hasa huyo.
Basi chukua hatua badala ya kung'ang'ania maziwa yaliyooza.
Nyadzua! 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 Kwanza toka huku nje.
Wewe Chikwalambiga, unafuata nini hapa?
Samahani Nyadzua, ni cha usiku.
Funga huo mdomo wako wenye mburushu usiopigwa mswaki eh? Nilikwambia usikanyagishe miguu yako hapa. Umefuata nini hapa?
Tafadhali Nyadzua, nipe masikio yako nikupe uhondo.
Huo mdomo wako huo. Ulijifanya unajua kueneza uvumi hapa mjini. Sasa mpo wangu anatishia kujitoa uhai.
Hey. Na ndo maana mpatikana huko msitu wa Magofuni huko akiwa na kamba.
Ha? Ina maana usiku amejitoa uhai?
Sijui. Lakini Mkamburi amempata huko msitu wa Magofuni huko.
Hey, jamani mwanangu cha usiku. Wewe ndio mbona jicho langu liliachana na marehemu kakangu Bokole. Jamani itabidi tuende.
Rumba, mbona unakuwa umechanganyikiwa?
Zaidi ya kuchanganyikiwa Jefa.
Rumba, ondoa mkurupuko wa mawazo na uanze siku yako kwa kupambana upya na ujenge wa himaya ya Bombo.
Jefa, hata mwindaji hodari hawezi kuendelea kufukuza swara endapo atahisi mwiba kwenye kisigino.
Una maana unataka kuisalimu amri?
Jefa, mbwa hafi maji anapouona ufuo, lakini hilo kwangu liko masafa kama vile mbingu na ardhi.
Rumba, kumbuka ulimchagua Chausiku katika ngoma za uchumba, na hakuna tamaduni zingine zinazoweza kupiga mieleka tamaduni hiyo.
Nini Mkamburi? Nini?
Ni cha usiku.
Cha usiku? Cha usiku ana nini?
Ametoroka na kamba huko msituni.
Yuko wapi cha usiku wangu?
Yuko huko msituni, msitu wa Magofuni. Ameenda na huku.
Ameenda wapi?
Huku.
Cha usiku alikuwa wapi?
Alikuwa kule na akanipotelea akaenda huku.
Mkamburi,
Hakika Chausiku alikuwa huku.
Alikuwa huku.
Nasikia huku kuna msiba.
Ni Chausiku ameenda huku.
Mkamburi.
Jameni, njooni huku.
Mmemwona?
Wewe Mkamburi. Chausiku yuko wapi?
Yuko wapi Chausiku wangu?
Ina maana Chausiku amejitia kitanzi hapa.
Lakini inaonyesha kuna mtu anakuja kumuokoa, maana kamba inkatika.
Sasa Chausiku amefariki ama sasa Chausiku amefariki ama ameokolewa nyunda wangu?
Jamani, Chausiku wangu. Kwa nini amechukua uamuzi huu? Yuko wapi Chausiku?
Lakini Hii kamba ngao kuna mtu anakuja amemuokoa, maana inkatika.
Chausiku yuko wapi? Jamani, Chausiku.
Maskini Chausiku, bora ungetushauri.
Jamani, Chausiku. Kwa nini ameamua kuchukua uamuzi huu Chausiku? Jamani,
Chausiku.
Umeniacha na nani Chausiku jamani?
Pole dadangu, pole. Pole dadangu.
Chausiku. Chausiku. Jamani, Chausiku. Umeniacha na nani Chausiku?
Mekarisa. Mume wako, mumeo Mangale wa Gunzo wa Berumba na nduguyo Chonga wa Mwachome wanajaribu kunipima nguvu za uwezo wangu.
Sikuelewi mtawala.
Nduguyo Chonga Mwachome alitaka kumdhuru mke wangu na akamwacha hali hoi tabani.
Kwa hilo samahani, namwombea msamaha. Kwani mtawala unataka kunitia kitanzi mimi kwa makosa yasiyokuwa yangu?
Sikiliza Mekarisa, hata kama mume wako Mangale ni mmoja wa wana baraza la wangwana, lakini mwambie siwezi kumruhusu acheze kwenye kinywa cha mamba. Hawezi kucheza densi hapo ndani, atatafunwa.
Lakini Mangale kumlipia mahari Sheshe kwa Chausiku alitimiza tamaduni. Kosa lake ni lipi?
Sikiliza Mekarisa, tatizo sio mbuzi kutembea njia moja na simba, bali ni mbuzi kupita mbele ya simba, atatafunwa.
Hata kama tunaheshimu utawala wako mkuu, lakini kamwe hakimu hawezi kujihukumu yeye mwenyewe.
Mekarisa, Mekarisa, unacheza na moto, unajifanya mwanasiasa na mwanasheria, sio?
Jambo hili lazima liwekwe mezani na baraza la wangwana walipime kwa uzani, na uamuzi wao sharti ufate kanuni na tamaduni za wanabombo.
Mekarisa, umekuwa masikio unataka kupita kichwa. Ije kufanya kitu kibaya. Hebu muondoeni kabla sijamfanya kitu kibaya.
Hebu niacheni, niacheni mpasulie barika huyo. Kivipi mtawala atunga sheria kisha arudi yeye mwenyewe azivunje?
Mshenzi, mpumbavu.
Niacheni, niacheni mimi.
Babu huyu. Shenzi sana. Pelekeni huko. Nendeni naye. Analeta ujinga.
Niacheni mimi.
Mashipa, najutia kwa kujifanya kidume na kupigana na Rumba.
Kwani imekuwaje?
Mashipa, nikiwa nimetokea njiani. Okay. Mashipa, nikiwa nimetokea katika ziara langu, nimekutana na Rumba katikati ya njia.
Nilikwambiaje?
Mashipa, amenipiga kichapo kikali. Najutia ni kwa sababu gani ya haya yote.
Kwa nini umeamua kutembea peke yako? Na unajua Rumba ana kisasi na wewe.
Kwanza nipelekeni nyumbani. Nipelekeni nyumbani, nahisi maumivu makali.
Hujakufa.